Ebana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Sasa leo nimeamua kukuletea stori moja fupi sana inayomhusu jamaa mmoja anaitwa Tom pamoja na mwanadada mrembo ambaye anaitwa Jackie. Sasa stori yenyewe iko hivi. Huyu ndio Jackie ambaye tunamzungumzia kwenye stori yetu ya leo. Huyu ni mtoto mmoja mzuri sana, mtoto ambaye anatokea shamba. Na Jackie amekuja mjini kwa sababu ya kujiunga na masomo ya chuo, yani mwaka wa kwanza. Sasa anafika pale chuoni, Jackie anamvutia kila mtu. Lakini huko shamba anakoishi yeye Jackie anaishi pamoja na shangazi yake ambaye anafanya kila kitu kuhakikisha kwamba Jackie anapata elimu bora na anakuwa katika mazingira mazuri, kwa sababu huo ndio wosia ambao shangazi yake aliachiwa na kaka yake ambaye ndio baba yake Jackie kabla ya kufariki, kwani baba yake Jackie alikuwa amefariki na maradhi ya virusi vya ukimwi. Sasa Jackie amefika hapo chuoni, uzuri aliokuwa nao unamvutia kila mtu katika mazingira ya chuo, lakini huwezi amini kwamba ndani ya Jackie kuna siri moja kubwa sana. Siri yenyewe ni kwamba Jackie naye alipata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo Jackie anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na hakuna mtu yeyote anayejua kuhusiana na hiyo siri. Lakini ukweli ni kwamba shangazi yake na watu ambao wanamfahamu Jackie ndio wanaofahamu kwamba Jackie ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa akiwa hapo chuoni anakutana na dada mmoja anaitwa Penny. Huyu ndio Penny ambaye tunamzungumzia katika stori yetu ya leo. Huyu Penny bwana ni mtoto mmoja ambaye amezaliwa katika familia ya Kishua. Yeye anakaa nje kidogo ya chuo. Sasa Penny ni mtoto mmoja ambaye anapenda sana starehe. Yaani akiwa hapo chuoni kazi yake kubwa sana ni kula bata. Swala la kumuona Penny akiwa na watu wakubwa na viongozi wa hapa na pale ni kitu kimoja cha kawaida sana. Magari huwa yanapangana sana pale nyumbani kwa Penny ambapo amepanga na anaishi. Sasa Penny anakutana na Jackie. Akimuona Jackie anaona kwamba ni mtu ambaye anafanana naye sana kwa muonekano na nini, kwa sababu wote ni watoto fulani hivi wa moto. Kwa hiyo Penny anavutiwa sana kuweza kukaa na Jackie. Kwa hiyo anampokea Jackie na kumfanya kama mdogo wake, kisha anamwambia kwamba anataka kaishi naye pale nyumbani kwake, na akimaliza chuo atamwachia kila kitu Jackie. Sasa Jackie anaipokea ile taarifa kwa furaha sana, kwa sababu anaona kama ni neema ambayo imemshukia, kwa kuwa anaelewa kabisa aina maisha ambayo yako huko nyumbani kwao. Kwa hiyo Jackie na Penny wanachukuana pamoja na kisha wanaenda kuanza maisha kuishi kwenye nyumba ile ambayo Penny amepanga. Sasa tunatoka hapo chuoni tunadondoka moja kwa moja mpaka uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Sasa kule tunakutana na jamaa mmoja ambaye ni Bisho. Jamaa ambaye tunamzungumzia sasa, tunamzungumzia Tom. Huyu ndio Tom sasa. Tom ni Mtanzania ambaye anaishi nchini Marekani. Huko Marekani Tom anaishi na baba yake. Sasa Tom amekuja Tanzania kufanya nini? Tom ana issue moja tu ambayo imemleta Tanzania, na issue yenyewe ni kwa ajili ya kuweza kumtafuta mama yake. Sasa kuna kitu gani ambacho kilitokea kati ya baba yake na mama yake? Hiyo tutakuja kujua mbele. Ila Tom amekuja Tanzania kwa ajili ya kuweza kumtafuta mama yake. Sasa Tom akiwa uwanja wa ndege anaita taxi, ambayo taxi inamchukua moja kwa moja na kumpeleka nyumba ya wageni ambayo yuko maeneo ya Ubungo Riverside. Pale wanampeleka kwenye motel moja na kumwacha Tom, kisha Tom anaanza pale kupanga mipango ya namna ya kuanza kumtafuta mama yake. Ikumbuke kwamba Tom ametoka Marekani amekuja nchini Tanzania, kitu pekee alichokuwa nacho ni picha ya bi mkubwa wake ambayo yeye alipewa na mzee wake baada ya kumwambia ukweli kwamba aliweza kutengana na mama yake miaka 19 iliyopita. Na ilikuwaje mzee hakumwambia ukweli kwamba kwa nini waliweza kutengana na mama yake. Kwa hiyo Tom baada ya kukua anaona sasa kuna tija yeye kuweza kutoka nje na kwenda kumtafuta bi mkubwa wake, kwa sababu anaona hata bi mkubwa wake anastahili kusamehewa kama kulikuwa kuna makosa yote yamejitokeza. Sasa tunaachana na Tom, tunarudi moja kwa moja mpaka chuoni. Tukirudi mpaka kule chuoni tunakutana na hawa mabinti wawili ambaye ni Jackie pamoja na Penny, wakiwa wanapanga mipango ya kuweza kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Penny. Kwa hiyo wanakubaliana waende kula nyama choma maeneo ya Ubungo Riverside. Sasa watoto wazuri wakawa wamejiandaa tayari kwa ajili ya kuweza kutoka. Sasa baada ya kumaliza kujiandaa, ikaja gari aina ya V8 ikawachukua na kuwapeleka mpaka maeneo ya Riverside. Sasa ile wanashuka tu watu wote machokodo juu yao, na isitoshe watoto walikuwa wamevalia vinguo fulani hivi, yani hata ungekuwa wewe lazima ungekupagawisha. Wakawa wametafuta meza yao ya kukaa. Sasa ile wamekaa kwenye meza yao, wanataka wamwite mhudumu kwa ajili ya kuagiza wanachotaka kutumia. Mara yule mhudumu anakuja na wakatiza, dada samani, kunyweni na kuleni kitu chochote. Hii ni ofa ambayo imetoka kwa mtu na amesema nisimtaje. Kwa hiyo mnaweza kuagiza chakula au kinywaji chochote ambacho mnataka kutumia. Hii ilikuwa ni kawaida sana kwa Penny, hivyo hakushangaa. Mara nyingi huwa haachi kutumia ofa za maboya kama hao pale zinapokuwa zinajitokeza. Kwa hiyo wakawa wameagiza na wakaendelea kula bata sasa. Mara ghafla simu ya Penny ikaanza kuita.
Sasa baada ya kuita Penny ikabidi amuite mhudumu aje awaangalizie vinywaji vyao pale mezani. Kisha akamvuta Jackie na kwenda naye mpaka chooni. Sasa wakiwa maeneo ya kule chooni, Penny akawa yuko ndani ya choo anaendelea kuongea na simu. Jackie akawa yuko nje ya mlango wa choo akimsubiri Penny amalize kuongea na simu warudi mezani wakaendelee kupiga nini kurabata. Sasa akiwa amesimama pale nje ya mlango wa choo, ghafla akawa amemuona Tom ambaye muda huo Tom naye alikuwa ametoka alipokuwa ameketi anaelekea chooni. Na kama unavyojua vyoo vya maeneo ya sehemu za starehe vinakuwaga vipo karibu karibu, choo cha kike na cha kiume, ila huwa vinatenganishwa na ukuta. Kwa hiyo Tom anaingia kwenye ule mlango mkubwa ambao unampeleka moja kwa moja chooni, anakutana na Jackie akiwa amesimama pale mlangoni. Jackie mwanamke mmoja mzuri sana, kitu ambacho kinamfanya Tom ashtuke kumwona Jackie kwa sababu ni moja kati ya wasichana ambao wanavutia sana hata ukiwatizama kwa haraka haraka. Lakini naye Jackie anamshangaa Tom, huyu kaka handsome kama hivi ametokea wapi? Tom alikuwa ni kijana mmoja handsome boy sana, lakini alikuwa ni mtu ambaye ni mtanashati kwa ufupi, lakini pia alikuwa ni mwanaume mmoja ambaye ananukia sana. Kwa wakabaki wanatizamana. Sasa kilichotokea ni kwamba Tom ikabidi tu amsalimie Jackie. Baada ya kusalimiana wakawa wanasindikizana sasa kwa macho. Sasa ile Tom amerudi kutoka chooni hakumkuta Jackie pale alipokuwa amesimama. Wakati huo Jackie na Penny wakawa wamerudi kuketi kwenye ile meza yao na kuendelea kunywa vinywaji, huku Penny akiendelea kumpanga Jackie kuwa anatoka kwenda sehemu mara moja alafu atarudi amkute pale. Hey. Hello. Jackie akamwambia Penny usijali, cha msingi asichelewe kurudi. Sasa wakati Penny anatoka, si mara akapishana na Tom ambaye alikuwa macho juu juu kama anatafuta kitu hivi. Sasa Penny akawa anamshangaa Tom huku akili yake inamwambia kwamba hebu ungana huyo mwanaume, kwa sababu ilikuwa sio kitu cha ajabu kwa Penny kumtongoza mwanaume ambaye alikuwa amemvutia na amempenda, na haikuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kamtamani Tom hivi. Sasa akawa anataka kumfuata amfanye kuwa wa kwake. Sasa wakati anataka kufanya vile, simu yake ikaanza kuita. Kwa hiyo ikabidi aachane na Tom tena aigeukie simu yake. Katika tafuta tafuta zake Tom mara akawa amedondokea kwenye meza ambayo Jackie alikuwa amefanyaje? Amekaa. Akavuta pumzi na kuishusha. Kisha akamwomba Jackie wakiti pamoja. Kwa kuwa Jackie naye alikuwa ni mpweke, akaona hakuna noma, akamruhusu Tom wakae na waendelee kupiga stori huku wakipiga mvinyo. Sasa wakawa wanazitwanga stori za hapa na pale, basi muda ulivyozidi kusogea mbele na wao wakawa wanazidi kuendelea kunywa. Ikafika hatua wote wakawa wamelewa, na Jackie alipoangalia saa yake ya mkononi ikawa tayari imefika majira ya saa 7 za usiku. Hivyo Jackie akawa amemwambia sasa Tom kwamba anataka kuondoka kwa sababu mtu alikuwa anamsubiria ambaye ni Penny alikuwa bado hajafika maeneo yale. Sasa Tom akamwambia Jackie kwamba itabidi tu msindikize pale alipokuwa amefikia, akachukue koti lake, alafu yeye atamsindikiza Jackie mpaka pale ambapo anaishi, kwa sababu usiku huu ni ngumu kuweza kumwacha peke yake arudi nyumbani na hali aliyokuwa nayo. Yaani si Jackie alikuwa ameshalewa. Kwa hiyo Tom hakutaka kumwacha Jackie apelekwe na mtu mwingine kutokana na hali aliyokuwa nayo, kwa sababu aliogopa kunaweza kukatokea jambo lolote. Na muda huo tayari Tom na Jackie tayari walishakuwa wamebadilishana mawasiliano. Jackie baada ya kupewa maelezo yale na Tom akawa amekubaliana naye. Basi Jackie na Tom wakachukua taxi tayari kuelekea pale ambapo Tom alikuwa amefanyaje, amefikia. Sasa wamefika, wameshuka, ili wanaingia ndani saa ngapi sasa wasianze kunyonyana ndimi zao. We, haya mambo yana muda sasa. Si wakavunja amri ya saba. Siku inayofuata wakaamka asubuhi wakajikuta wote wamelaliana kama wanandoa ambao wako kwenye ndoa kwa muda mrefu. Jackie akawa ameogopa, Tom akawa anaogopa. Sasa Jackie kilichokuwa kinamuogopesha zaidi ni kwamba yeye ni mhanga wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo akawa anajua kabisa kwamba wamefanya tendo la ndoa na Tom bila kutumia mpira. Hivyo Jackie akawa anajua kabisa tayari ameshamwambukiza Tom virusi vya ukimwi bila yeye Tom kujua. Jackie akawa analia. Wakati huo Jackie analia, Tom yeye yuko busy kumwomba msamaha Jackie kwa kile ambacho kilikuwa kimefanyaje kimetokea. Sasa wakati wanaendelea kuombana msamaha, mara simu ya Tom ikaanza kuita. Alipoipokea ile simu akawa amepewa taarifa kwamba mama yake amepatikana kijiji kimoja kiko ndani ndani huko. Kwa hiyo inabidi yeye aende huko kijijini ili akaangalie ni yeye, lakini kulingana na maelekezo ambayo alikuwa amempatia yule mtu ambaye alimpa kazi ya kumsaidia kumtafuta mama yake, anasema ni yeye mama yake. Basi Tom anaingia kwenye begi lake, anatoa $300 na kumpa Jackie kwamba hii pesa itakusaidia mpaka pale nitakaporudi. Nikisharudi basi tutapata muda wa kuweza kuzungumza mimi na wewe na kuliweka sawa ili swala. Basi Tom anaondoka na kumwacha Jackie. Jackie anarudi chuoni, anaendelea na masomo. Zinapita wiki kama tatu, akiwa kule kijijini anagundua yule sio mama yake.
Kwa hiyo anakata tamaa kabisa kuendelea na kazi ya kumtafuta mama yake. Tunatoka kule kijijini tunarudi mpaka chuoni. Tunamwona Jackie akiwa darasani. Amekaa anaonekana ni mtu mchovu ambaye ni kama amechoshwa na jambo fulani hivi. Akiwa anaendelea kuchezea chezea peni yake na karatasi, mara ghafla anajisikia hali ya tofauti. Anakimbia mbio mpaka chooni. Yeye anafika chooni, Jackie si anaanza kutapika. Ah, Jackie anajua kabisa sasa hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Anakimbia moja kwa moja mpaka duka la madawa. Anafika pale duka la madawa, anaomba kipimo cha mimba. Yule dada wa duka la madawa anampa kipimo cha mimba. Jackie anarudi moja kwa moja mpaka geto. Anafika geto anafanya vipimo, Jackie anagundulika kwamba ni mjamzito. Jackie baada ya kujua kwamba ni mjamzito anajikuta anaanza kulia sasa, kwa sababu ni mwaka wake wa kwanza chuoni, lakini anajua hali halisi ya maisha kutoka kwao. Na Tom ni mwanaume ambaye amekutana naye mara moja na hakumwambia alikuja hapa kufanya nini, ila sasa akajikuta kwamba anaingiwa na hofu huku asiamini kwamba Tom anaweza kukubaliana na ile hali ya yeye kuwa mjamzito. Sasa baada ya hapo Jackie ananyoa simu yake mkononi kisha anamtwangia Tom. Na wakati anamtwangia Tom, tayari Tom alishakuwa amerejea mjini siku hiyo hiyo. Kwa hiyo akawa kama amekutana na zali tena ya kupigiwa simu na mtoto mzuri Jackie. Kwa hiyo akawa amepanga appointment ya kuweza kuonana. Walitaka kuonana wapi? Ni pale pale ambapo Tom alikuwa amefikia mara ya kwanza. Kwa hiyo Jackie anamtoroka Penina bila kumshirikisha, anaenda kuonana na nani? Na Tom. Anapofika Tom anamuona Jackie hayupo katika hali ya kawaida. Anamuuliza anasumbuliwa na nini, lakini Jackie anakataa kumwambia Tom kwa sababu anaogopa akimwambia Tom anaweza akakataa. Lakini Tom anaendelea kumchimba Jackie mpaka pale Jackie anakubali kutaka kumwambia Tom sasa nini ambacho kinamsumbua. Jackie anamwambia Tom kwamba mimi ni mjamzito na huu ujauzito ni wa kwako. Tom anabaki anastaajabu, anashangaa, anamwacha Jackie sasa kwenye maswali, huku Jackie akiwa anajua kabisa sasa Tom anaenda kumkataa. Lakini baada ya dakika kadhaa Tom anamkumbatia Jackie na kisha anaanza kumwambia amefurahi sana kupata taarifa kama zile. Jackie naye anajikuta na furaha kwani Tom ameshakubali kwamba ule ujauzito ni wa kwake. Sasa Tom anaanza kumbembeleza Jackie waondoke Tanzania wakaishi wote nchini Marekani, na huko ataandaa mazingira mazuri kwa mtoto wao anayekuja. Sasa Jackie anamwambia Tom kwamba kwake itakuwa ni ngumu mpaka aweze kuwasiliana na nani? Na shangazi yake, kwa sababu shangazi yake ndio mama, shangazi yake ndio baba. Yeye hana wazazi, mzazi wake ni shangazi yake na ndiye aliyesababisha mpaka yeye amekuja kusoma hapa chuoni kwa shughuli ngumu ngumu anazozifanya ili kusudi tu mimi nipate maisha na nipate kusoma. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo Tom anakubaliana na nani? Na Jackie, na anamwahidi kwamba kama shangazi yake atakubali waende kuishi Marekani, basi wataondoka naye, wataenda kuishi naye wapi? Huko Marekani. Jackie anasema sawa, nitakupa majibu, ngoja niwasiliane na shangazi, nikishamaliza kuwasiliana na shangazi nitakurejea kukupa majibu kama atakuwa amekubaliana na hilo swala. Kweli Jackie siku inayofuata anamtafuta shangazi yake, anamuelezea hali halisi ya mambo yanavyoendelea kule alipokuwepo. Shangazi yake hana budi, anakubaliana na hilo swala, lakini anamuomba kwamba amlete huyo mwanaume kule nyumbani amfahamu, ili kusudi hata kama wataondoka basi ajue kwamba anaondoka na mwanaume ambaye anaishi wapi na ni nani kwa ufupi. Basi Jackie anampelekea taarifa hizo Tom, Tom anafurahi. Saa siku inayofuata wanapanga kuanza safari ya kuelekea huko kijijini ambako shangazi yake Jackie anapatikana. Basi Jackie anatoroka tena, hamuagi Penina, anatoroka na wanaianza safari na Tom kuelekea huko kijijini kwao. Basi safari inakuwa ni ndefu, hatimaye wanafika. Baada ya kufika wanapokelewa na watu wa kijijini pale. Kama unavyofahamu kwamba ukienda mjini ukirudi kijijini mambo yanakuwa ni ya tofauti. Watu wanamshangaa Tom kwa jinsi alivyo, ni kijana mmoja ni samboy lakini ni msafi. We. Sasa wamefika pale kijijini, shangazi yake Jackie anampokea Tom kwa shangwe, lakini anaonekana ni mtu ambaye ni mnyonge na kadhoofika hivi. So ikabidi Tom na Jackie waanze kupiga stori kwa pamoja pale na shangazi yake. Sasa shangazi yake Jackie anaanza kumchimba Tom ili kutaka kumjua kwa undani zaidi, na baadaye anamuuliza kwamba Tom, hii mimba ni ya kwako? Tom anakubali kwamba mimba ni ya kwangu na mimi niko tayari kumlea mama pamoja na mtoto. Basi shangazi yake Jackie anafurahi. Sasa Jackie anawaacha Tom na shangazi yake wakiendelea kupiga story. Wakati huo shangazi yake Jackie bado kuna vitu vingi anataka kufahamu kutoka kwa Tom. Kikubwa hasa anachotaka kufahamu ni kutaka kufahamu kuhusiana na asili ya familia ya nani? Ya Tom. Kwa hiyo anamuuliza Tom kwamba sasa ulikuja Tanzania kufanya nini? Tom anasema mimi nilikuja Tanzania hapa nilikuwa namtafuta mtu mmoja ambaye ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Sasa shangazi yake Jackie anataka kufahamu zaidi huyo mtu aliyekuwa anamtafuta ni nani? Ulikuwa unamtafuta nani? Sasa Tom hakutaka kujielezea zaidi, akasema nilikuwa namtafuta lakini mpaka sasa bado sijafanikiwa kumpata. Kwa hiyo anafungua begi lake na anatoa picha kisha anamkabidhi shangazi yake Jackie. Anasema huyu ndio mtu ambaye mimi nilikuwa namtafuta na ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Shangazi yake Jackie anapoitazama ile picha akastuka, akaita Tom my son. Sasa Tom kuitwa my son akageuka kumtizama shangazi yake Jackie. Sasa shangazi yake Jackie amebaki na kaduha, Tom amebaki Na amedoa. Wakati huo Jack yuko ndani anafurahia sasa kwenda kuanza maisha mapya nchini Marekani, huku akiwa amepata bahati ya mtende ya kupata mwanaume ambaye ni handsome boy, na kweli alitokea kumpenda, yani kwamba amepata mume wa kwenda kuishi naye nchini Marekani. Wakati huku nje kuna mtiti unaendelea, yani Tom mtu aliyekuwa anamtafuta ndio yule shangazi yake Jack, yani shangazi yake Jack ndio mama yake Tom, si unanielewa vizuri? Na Jack yule anamuita shangazi. Kwa hiyo Jack na Tom ni wapenzi ambao wanategemea kupata mtoto, lakini pia Jack na Tom ni mabinamu. Na sasa kuna baki na sintofahamu, je, nini ambacho kitatokea hapa kwa Tom pamoja na Jack? Sasa usikose kufuatilia sehemu ya pili.